Ya utangulizi huu ambao unatuonyesha fadhila za kuhudhuria vikao kama hivi, darsa letu tutaanza kwa kuangalia juzuu ya tatu kutoka juzuu ya 30, yani juzuu ya Amma, juzuu ya pili inaitwa juzuu ya Tabaraka, juzuu ya tatu inaitwa juzuu ya Qad Samia. Hii juzuu ya tatu ndio ambayo tutaanza ukitoka kwenye 30 kushuka, ama ukitoka kwa huku kwenye juzuu ya kwanza ambayo ni juzuu ya Tabaraka, hii inakuwa ni juzuu ya 28, juzuu ya 28. Kwa hiyo tutaanza juzuu ya 28 ama juzuu ya tatu kutoka huku katika juzuu ndogo ndogo. Hii sura inaitwa Suratul Mujadila. Suratul Mujadila. Kila sura ina jina lake katika mashafu na kila jina linabeba sehemu ya yale yaliyozungumzwa. Ni sura chache katika mashafu ambazo zimepewa jina halafu hilo jina halimo ndani ya nini, ya sura yake. Ni sura chache zipo, lakini chache, lakini nyingi ukisikia inaitwa Suratul Mujadila, basi ujue hilo neno mujadila limo ndani ya hiyo sura. Ukisikia Suratul Baqara, hilo neno Baqara limo ndani ya sura. Suratul Masad, basi hiyo Masad ambayo ndio tabbat yada abi lahabi wa tab, ujue utalikuta wa mratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablun min masad, sura ikaitwa Masad. Suratul Maun ambayo ni araita alladhi yukadhibu bidin, sawa, utakuta neno al-maun lazima limo, utalikuta wayamnauna al-maun, ndio sura ikaitwa al-maun. Sasa hii sura yetu inaitwa Suratul Mujadila kwa sababu hili neno pia limo mujadala, sura ya kujadiliana, sura ya majibizano. Kuna majibizano yaliyotokea, hayo majibizano ndio yamebeba jina la sura hii, ikaitwa Suratul Mujadila. Hii sura ni katika sura za Madina. Hizi sura zote za mashaf, sura 114 ndio zinazotengeneza msahafu huu. Juzuu 30, sura 114 ndio msahafu una sura 114. Hizi sura zote zimegawanywa makundi mawili. Kundi la kwanza ni sura zinazoitwa Makiya. Makiya yani sura za Maka. Kundi la pili ni sura zinazoitwa Madaniya, yani sura za Madina. Madaniya ni sura za Madina. Maana yake ni kwamba kuna sura zilishuka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hajafanya ile hijra, yuko Maka bado. Sura yoyote iliyoshuka kabla Mtume hajakwenda Madina, ile miaka aliyoishi huku Maka, hiyo sura inaitwa Makia. Hata kama hiyo sura ilikwenda kushuka Shamu, ilikwenda kushuka sijui Baitul Maqdis, ilikwenda kushuka wapi, lakini kwa sababu tu ilishuka wakati Mtume bado anaishi Maka, itaitwa Makia. Haitaitwa sijui sura ya Aqsa, sijui sura ya Palestine, sijui sura ya wapi. Hata kama ilishuka huko, lakini madamu Mtume bado alikuwa anaishi Maka, hiyo sura inaitwa Makia. Utazikuta hata kwenye juzuu pale juu pale kabla ya bismillah inabainishwa hii sura ina aya ngapi na ni Makia au ni Madania. Sasa hii ni sura tu inaitwa Madania. Sura yoyote iliyoshuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda kuhamia Madina, hiyo sura inaitwa Madania, yani sura ya Madina. Hata kama ilikuja kushuka wapi? Ilikuja kushuka Maka, kwa sababu Mtume si baada ya kuhamia Madina alikuja Maka pia kwenye mambo ya hija, mambo ya nini. Sasa hata kama alikuja kule ikashuka, hiyo inaitwa Madaniya, sura ya Madina, haitwi tena sura ya Maka, kwa sababu Mtume alikuwa tayari ameshahama Maka kwenda Madina. Kwa hiyo hii ni katika sura zinazoitwa Madaniya, sura za Madina.
Suratul Mujadila, sura ya mjadala, majibizano, muhawara. Wewe unaongea na yule anaongea, unaongea na unaongea, bwana twende, mimi siendi, hivi. Hii ndio inaitwa mujadila au muhawara. Sura yetu hii ambayo tunaanza nayo, kwa yule ambaye hajaiona hiyo sura anaweza akatafuta mtu akafunguliwa hapo, ni vizuri ukaangalia, misafu ipo nadhani. Suratul Mujadila imekusanya wakad tanawalat ahkaman shar'iyatan kathiratan, imekusanya hukumu nyingi za kisheria, imekusanya hukumu nyingi za kisheria kama vile ahkami adh-dhihari, kama hukumu za dhihari. Hukumu za dhihari. Dhihari ni nini? Tutaelewa katika sura, lakini kwa muktasari, dhihari ni mwanamme kumfananisha mke wake na mama yake, yaani mume kusema wewe na kuona kama mama yangu, anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Maneno haya walikuwa Waarabu wanayatumia kuonyesha ya kwamba wewe humuhitaji tena yule mwanamke, unamfananisha na mama yako, kama vile ambavyo wewe mama yako ni haramu, huwezi kumfanya lolote katika masala ya mahusiano, si unajua yale masala ya mke na mume. Basi ndio anamfananisha mtu mke wake, anasema wewe ni kama mama yangu. Sasa unapomfananisha mke wako na mama yako katika misingi kama hiyo, hii inaitwa dhihari. Si jambo jepesi hata kidogo. Na hili lililotokea ndio likabeba sura hii Mujadila. Huo mjadala ni kutokana na tukio hili ambalo litaanza na sura hii. Kwa hiyo kuna ahkami dhihar, hukumu za hiyo dhihari ambayo ni mwanamme kumfananisha mke wake kama mama yake. Lakini pia kafara. Kafara ni anayotakiwa kuyafanya mtu akiwa amefanya hivyo, amemfananisha mke wake na mama yake, amemfananisha kama mama yake. Kafara ipi anayotakiwa aitoe? Lakini pia tutaona hukumu tanaji, hukumu za mazungumzo ya siri. Mkiwa mnataka kukaa mzungumze mazungumzo ya siri, hukumu yake ni nini? Mkaeje? Lakini pia sura itazungumzia vile vile adabu almajalis, adabu za ukaaji katika vikao. Tunapokaa katika vikao tukaeje? Kuna aya zitazungumzia hilo swala. Lakini katika sura hii pia tutaona hukumu ambayo ilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutanguliza swadaka unapotaka kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa masuala yanayokuhusu wewe binafsi. Unataka kuchukua muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongea naye kwa masala yako binafsi. Ilikuwa kuna aya zilishuka zikawataka masahaba watangulize chochote, watoe sadaka, watoe chochote. Mtume bwana, nataka uje nyumbani kidogo, kuna mazungumzo, au Mtume njoo tuongee kidogo, basi kuna kitu watoa chochote, sadaka. Lakini hili lilikuja baadaye likafutwa. Pia tutaliona katika sura hii. Lakini pia tutaona adam mawaddati adai al-kuffar, kuto kuwafanya vipenzi maadui wa Allah, kuto kuwafanya vipenzi maadui wa Allah na hukumu yake, hukumu ya kumfanya mtu ushajua huyu ni adui wa Allah alafu ukamfanya kipenzi mwendani, mtu wako wa karibu, hukumu yake ni nini? Haya ni baadhi ya yale ambayo tutakutana nayo katika sura hii. Mashekhe zangu, tuangalie sababu ya kushuka Suratul Mujadila. Sababu ya kushuka sura hii, hii sura ambayo leo tunaisoma. Ruwiya, ilipokelewa kwamba kuna mwanamke alikuwa anaitwa Khawla, Khawla bintu Thalaba. Kuna sahaba wa kike alikuwa anaitwa Khawla bintu Thalaba. Kihifadhi majina ni jambo zuri.
Khawla bintu Thalaba. Huyu mwanamke alikuwa na mume wake anaitwa Aus ibn Swamit. Aus ibn Swamit. Haula bintu Thalaba, mume anaitwa Aus ibn Swamit, au kwa majina yao tu bila ya mababa, huyu anaitwa Khawla mke, mume anaitwa Aus. Mke anaitwa nani? Mke anaitwa Aus, anaitwa Khawla. Mume anaitwa nani? Anaitwa Aus. Mtu na mume wake hao walikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioana kitambo, wenyewe wakawa wanaishi tokea bado ni vijana. Sasa siku moja wakati washazeeka, huyu Aus akataka vyombo, akataka mambo matamu kwa mke wake, akahitaji tendo la ndoa kwa mke wake. Akamwambia, mke wangu njoo. Mke akasema, mimi saizi sijisikii. Ujisikii vipi? Kama ujisikii mimi najisikia. Huyu Aus amwambia Khawla, njoo tufanye yale mambo yetu ya wakubwa. Khawla akamkatalia mume wake. Taban, na hili ni kosa kubwa kwa mwanamke kumfanyia mume wake, linakuwa ni kosa kubwa zaidi kuliko hata mume kumkatalia mke. Sisi tumeelewana? Unaweza kujiuliza kwa nini wakati huyu mke yeye yuko peke yake. Inawezekana mume yeye ana wake wawili watatu, lakini huyu mke yuko peke yake. Kwa nini? Kwa nini isingekuwa mume kumkatalia mke ndio ni jambo kubwa zaidi? Sawa? Hapana, ni kwa sababu hili tendo anayetawala kwa 90% na kadhaa ni nani mashekhe? Ni mume. Kwa hiyo atakapokuambia leo nimechoka, ujue atashindwa. Kashaona kabisa kwamba leo mimi sitaweza kupiga show, au sio? Ya, sasa sitaweza kupiga show vizuri, alafu utakuja kuniambia mimi mwanamume suruali, au sio? Sasa leo nishaona kwamba mimi siko vizuri, ndio kwambia bwana leo tuyaache ya mambo. Lakini mke yeye hata kama hajisikii, yeye anaweza akapiga show na wewe, kwa sababu yeye haminyani katika lile jambo. Yeye hata kama hana hisia anaweza akakuachia tu ufanye unalotaka. Ndio maana mke kumkatalia mume basi linakuwa ni jambo kubwa zaidi kuliko mume kumkatalia, japokuwa naye pia ni kosa akiwa na uwezo alafu akasema bwana mimi sijui na nini, atakamkomoe tu mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote atakayeitwa na mumewe kwa ajili ya hilo tendo alafu akakataa, basi laanatha almalaikatu hatta tasbah au hatta yaatia, atalaaniwa yeye na malaika mpaka atakapokwenda kwa mume wake akafanya naye lile tendo. Muda wote malaika atakuwa na mlani, ewe Allah mlani huyu, Allah mlani mwanamke mbaya huyu, kaitwa kakataa. Kwa hiyo ni jambo baya. Sasa Khawla siku hiyo alimuita mke wake Ausi alimuita Khawla. Ausi alimuita Khawla, njoo. Haijulikani Khawla alikuwa na sababu gani, inawezekana alikuwa na sababu za msingi, lakini almuhimu alikataa. Alikataa, alimkatalia. Ausi baada ya kukataliwa, ye kama mume akakasirika. Kukasirika akatoa maneno haya, anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, wewe ni kama mama yangu, kuanzia sasa hivi usinifuate. Haya maneno walikuwa wanayasema Waarabu, na mpaka leo hii ukiyatumia ni maneno mabaya kweli kweli. Sasa kipindi hicho Waarabu walikuwa wanayatumia ni kama talaka vile.
Ukisema hivyo, yani ni kama mwanamke ndio umemharamisha kwamba wewe si halali tena, wewe si halali yangu, wewe ni kama mama yangu. Ndio kilichotokea hiki. Kwa hiyo Aus arada zaujaha, alimtaka mke wake, faabat, huyu mke akakataa. Faghadhiba, mume Aus akakasirika. Na tuambia wanawake, hata kama umepanga siku hiyo kumkasirisha mume wako, lakini usimkasirishe kwenye hili jambo, hasira zake zinakuwa ni kubwa, ni kubwa. Ukisikia watu wapigwa huwa wanabipu mambo kama hayo. Ukisikia ndoa zinatetereka ni katika mambo kama hayo, hasira zake ni kubwa sana. Sasa akakasirika huyu, akayatamka hayo maneno. Faatati Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke baada ya kuambiwa hivi akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mwanamke alienda kule baada ya huyu Aus kusema maneno haya, alienda zake kwenye kijiwe akakaa, oe mwanangu vipi? Ah, leo bwana niacheni tu, kumbe kashachanganywa. Akafikiria, baada ya masaa masaa hasira zimepungua, akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani anambia, ah, bado tu, bado tu. Ataka tena, atakarudisha tena yale mazungumzo wakati kashasema yale maneno. Yule mke ndo akamwambia, unasahau umesemaje hapa? Uwezekani mimi kunisogelea mpaka nikamuulize nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu maneno uliyoyasema ni maneno mazito, na ndio maana tukakatazwa kutoa maneno ama kuchukua maamuzi wakati tukiwa tumekasirika. Ukiwa umekasirika usitoe maamuzi, hata kama mtu kakukasirisha, hata kama umekasirishwa namna gani, kwanza kaa huko, alafu baadaye fanya maamuzi, hasira zikishapoa. Ukiwa umekasirishwa na mke, basi toka kwanza, nenda zako kacheze bao, nenda zako huko kasera, ukajichanganye na vijana wenzio, mpige story, nenda zako maskani, utapata kule ubishi ubishi nini, mara mzee umesahau sahau. Ukirudi huku kidogo umepoa. Alafu kama wewe ni mwanamume kweli, fanya maamuzi baada ya kutoka hasira. Utaona tu mwenyewe wasema, wameudhiwa kina maswahaba na mtume, iwe mimi. Wanawake ndio walivyo, tayari hasira zishapungua hapo. Wanawake ndio walivyo, utafuta mimi nimwache tu, lakini simwachi. Wakati wa hasira ishapungua. Sasa basi, baada ya kurudi akaambiwa, mimi mpaka nikamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Ausa, hakika ya Aus, dhahara minni, amenitamkia maneno ya dhihari, amenitamkia maneno ya kunifananisha mimi na mama yake. Baada an kabirat sinni, tena anakuja kunifanyia mambo haya baada ya mimi nishakuwa mzee, ndio anakuja kunitamkia maneno haya. Waraka adhami, na mifupa yangu tayari imeshakuwa laini, nimechoka, nani anitake tena sasa hivi? Ndio anakuja kunipigana chini, ananiambia hivi, mbona kipindi hicho mimi nilikuwa aniambia haya. Wa inna li minhu sibyatan sighara, na mimi nina kutoka kwake watoto wadogo. Angalia, mwanamke alikuwa anajitambua, haridhiki na maamuzi aliyofanya mume, anatafuta ushawishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuna maamuzi mengine yafanyike, kwa sababu mimi tayari nishakuwa mzee, tayari mimi miaka ishakwenda, halafu nina watoto na yeye huyu, nina watoto wadogo na yeye. In dhamamtuhum ilaihi dha'u, hawa watoto kama nitamwachia yeye, hawa watoto watapotea, ataenda kutafuta mke mwingine huko, pengine watoto wakose malezi, watatupwa, hawatalishwa, hawatafanyaje. Dha'u, nikimpa yeye hawa watoto watapotea. Wa in dhamamtuhum ilayya ja'u, na hawa watoto kama nitawabeba mimi watakaa na njaa, mimi siwezi kuwalisha tena, nitashindwa, sitaweza kwenda huko kubeba Matenga, kupiga, kupika nini, sijui kupiga, kubeba maji, sitaweza. Kwa hiyo mimi nikiwachukua mimi kama mwanamke, hawa watoto watakaa na njaa. Nikisema wabebe awachukue huyu mwanamme, nao pia watapotea, nitakuwa mbali nao mimi. Kwa hiyo Mtume, hili ni tatizo. Fama atara, unaonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, yuko yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anatusimulia wakati huyu mwanamke alipokuja, anakaa na Mtume wanazungumza hivi, Aisha akabana kwenye ukuta kama hapo, kakaa kwenye ukuta hivi, anayasikia baadhi ya maneno, mengine anayasikia, mengine yanapita, hasikii vizuri. Sasa huyu mwanamke anamwambia Mtume, unaonaje? Hakuna njia nyingine ya sisi tuendelee kuishi na huyu mwanamme? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akamwambia, ma araki, mimi sikuoni wewe, illa qad hurrimti alayhi, isipokuwa umekuwa ni haramu juu yake, wewe ni haramu juu yake. Sababu hii ndio ilikuwa hukumu ya mwanzo. Mtu ukimtamkia mke wako hivyo, basi inakuwa ni haramu, ukatafute mke mwingine na yeye atafute mume mwingine, basi full stop, hakuna tena ndoa hapo. Kwa hiyo Mtume naye akamwambia hivyo hivyo, ninachokiona mimi, wewe tayari umeshakuwa haramu kwake. Mwanamke amwaga machozi, Mtume, Mtume, lakini mimi nishakuwa mzee. Ndo akalalamika ya maneno, mimi nishakuwa hivi. Mtume anasema bado mimi sioni isipokuwa wewe umeshakuwa haramu. Wa hiya tukarriru qawlaha, mwanamke huyu akawa anayarudia rudia maneno yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama zalat turaji'uhu wa yuraji'uhu wa yuraji'uha, hakuacha huyu mwanamke kuyarudia maneno yake, na Mtume anarudia vile vile kwamba wewe tayari umeshakuwa ni haramu. Hatta nazalat qawluhu ta'ala, mpaka Allah alipokuja kushusha maneno haya ambayo leo tunayasoma. Kwa sababu mwanamke huyu baada ya kuona kwa Mtume kakosa suluhisho, akanyanyua mikono akamwambia, Allahumma inni ashku ilaika, ewe Allah, napeleka mashtaka kwako. Nahisi kama Mtume limemshinda hili, sasa napeleka kwako ya Allah. Kama Mtume yeye ananiambia hivi, sasa wewe Allah unaniambiaje? Kwa hiyo akawa anasubiri maamuzi kutoka kwa Allah, pengine hukumu zitabadilishwa. Huyu mwanamke anaitwa Khawla bintu Thalaba. Watu walikuwa wacha Mungu. Tayib, Mama Aisha anasema hakika Allah ni mwingi wa kusikia jamani. Mimi nimekaa karibu nao kabisa wakati wanazungumza ya maneno, nimekaa nao kabisa, nasikia baadhi ya maneno. Kilichotofautisha ni ukuta tu, yani yeye uko kama huko na hao wako huko, lakini kuna maneno mengi sikuyasikia wakati wanazungumza. Subhanallah, baada ya muda zinashuka aya, Allah ameyasikia kila kitu aliyoyasema Muhammad na yule mwanamke. Angalia Allah anavyosikia. Mimi niliyekuwa karibu sikusikia, Allah aliyeko mbingu ya saba juu ya arshi yake ameyasikia. Hakika Allah ni mwingi wa kusikia. Subhanallah. Mama Aisha anasema, mashehe zangu, baada ya hapo ndio mtu Allah akakisikia kilio cha mwanamke huyu, akakisikia kilio cha mwanamke huyu, na hizi aya zikawa zimeshuka kwa sababu yake, zimeshuka kwa sababu yake. Tukio lake hili likashusha aya hizi ambazo tunazisoma mpaka leo na zitaendelea kusomwa mpaka siku ya Kiyama, zitakuwa za somo kwa sababu yake huyu mwanamke. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa na Saadati Quraish, wale watukufu wa Makuraish, wanatembea, anatembea nao watu watukufu zama za utawala wake, wale watu watukufu anatembea nao. Ghafla kukaja kibibi, kukatokea kibibi, bibi kizee, kamwita Omar, we Omar. Sijua mtu kama kakupita miaka na nini, kakuona tokea ulipozaliwa na mambo mengine, alafu wewe Akamwita Omar, ya Omar. Omar akaangalia, nani wananiita? Kumwangalia ni kile kuna kibibi kinamuita, bibi kizee. Omar akamfuata. Kufika Omar akaeka kichwa kabisa, akamuinamia yule bibi, huku mikono yake akiwa amemshika mabega hivi, anamsikiliza kwa utulivu mkubwa. Watu wamesimama barabarani pale, tena wale watu watukufu wa Kikuraishi walisimama, wakasimama. Omar kakaa msikiliza tu yule mwanamke, na bibi kashazeeka kuongea pia, anatafuta maneno, pengine kashaanza kuwa na mapengo. Sasa azuia pia asije akamwagia mate Omar. Kwa hiyo anaongea ongea kwa step, nguvu hana tena. Omar akamsikiliza, akamsikiliza. Watu wamesimama mpaka wakakereka. Omar vipi? Wakiangalia ndo kiongozi, inabidi wamsubiri. Sasa msafara wa kiongozi, kiongozi kasimama, nyewe mtakwenda? Hapana. Basi mpaka huko yule mwanamke akamaliza kuongea, Omar akaondoka na wale watu wakaondoka. Sasa katika msafara kuna kuwa na watu ambao wanaweza kukutania, watu ambao wanakumudu, Wengine watavumilia, wengine sasa vipi? Ya Omar vipi? Mbona umesimamisha watu watukufu kama hawa muda wote huu? Omar akawauliza, hivi hamumjui yule mwanamke? Hamumjui yule mwanamke? Hivi hamujui nafasi yake yule mwanamke? Nyewe mnamchukulia ni kibibi kama vibibi vingine. Yule yamesikika mashtaka yake mbinguni, Allah ameyasikia mashtaka yake mbinguni. Alikuwa anaongea, Allah akamsikiliza na akayatolea hukumu. Sembuse mimi Omar, kama Allah alimsikiliza mimi nisimsikilize kama nani? Wallahi kama asingemaliza mimi ningeendelea kumsikiliza mpaka atakapomaliza, hata kama ni siku nzima. Isipokuwa muda wa swala ningemuomba na kwenda kuswali, alafu nikarudi tena kumsikiliza mpaka amalize mwenyewe. Ikiwa Allah aliweza kumsikiliza, mimi nisimsikilize kama nani? Yule ndiyo Haula bintu Thalaba, kama hamujui, ndiyo Haula bintu Thalaba ambaye kwa yeye zimeshuka aya za Suratul Mujadila, aya za mwanzo hizi ambazo tunazisoma. Kwa hiyo Omar akawa tayari kumsikiliza mwanamke huyu, ni mwanamke aliyepata sharafu. Tayib, tunaanza kuzitafsiri aya na tunaanza sura yetu baada ya utangulizi huu wa kujua ni kwa nini zilishuka hizi aya za mwanzo za Suratul Mujadila na kwa nini sura hii imeitwa Mujadila. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lakini pia tunaitafsiri bismillahi kwa jina la Allah Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ni katika tafsiri ya basmala ya bismillah. Arrahmani, mwenye kurehemu rehema kubwa kubwa, Arrahim, mwenye kurehemu kwa rehema ndogo ndogo. Yani neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Neema kubwa kubwa za Allah ziko duniani. Wanasema jina la Allah Arrahman na Arrahim, haya majina yote yametoka katika rahma, mushtaqu min arrahma, yametoka katika neno rahma, huruma, rehema. Kwa hiyo Arrahman ni mwenye rehma, Arrahim ni mwenye rehma. Yote ya majina haya. Lakini kwa nini yanatofautiana? Arrahman ni mwingi wa neema, neema kubwa kubwa. Wapi? Katika dunia, duniani hapa. Na ameitwa Arrahman kwa sababu hapa duniani anamrehemu kila mtu. Wewe ukiswali atakupa, kama huswali atafanyaje? Atakupa. Wewe unamtii anakupa, wewe hushuki juu ya wanawake anakupa, wewe ni mlariba anakupa, wewe sijui ni nani anakupa tu hapa duniani. Mpaka wakati mwingine unaweza ukasema da, wale wanaomkufuru Allah ndio wananeemeshwa zaidi, eh? Kwa sababu hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala neema zake hakuziweka hivyo eti. Hakuziweka eti kwamba mpaka umwabudu ndio akupe. Wakati mwingine yule anayemwabudu ndio anapigika na maisha mpaka unasema ustazi muda wote, lakini hata chakula hana. Hapa duniani neema zake Allah hakuziweka eti mpaka kwa wale wanaomtii.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi mithla ba'udhi janahatin, laiti ingekuwa hii dunia yote na vilivyomo inalingana na mfano wa bawa la ba'udha. Ba'udha ni mbu, ba'udhatun mbu, lile bawa lake lile kijibawa cha mbu kingekuwa kina thamani, dunia ina thamani kama lile bawa la mbu tu, basi masaka Allah asingemnywesha alkafira, mwenye kumkufuru, shurbata ma'in, hata tone la maji. Yani ingekuwa ukimkufuru Allah hata tone la maji upati. Ukimkufuru Allah uenda baharini warudi pakavu. Ukimkufuru Allah upati hata tonge moja. Ingekuwa hivyo. Lakini dunia haina thamani mbele ya Allah. Allah kaiachia hiyo. Na ndio maana ukimkufuru, ukimtii wewe utapata tu. Utapata. Lakini akhera sasa ndio ikatumika hili Ar-Rahim. Hili ni kwa ajili ya akhera. Huko neema zake zitakuwa kwa ajili ya watu maalum waliomtii basi. Wasiomtii hakuna neema kwao watakayoipata zaidi ya adhabu. Huko ni adhabu tu. Kwa hiyo ndo ikaja hii bismillah, bismillah kwa jina la Allah. Na tunasema bismillah yani kwa jina la Allah, kwa maana abtadiu bismillah, ninaanza kwa jina la Allah. Kwa hiyo ukisema bismillah wakati wa kula, yani ninaanza kula kwa jina la Allah. Bismillah wakati wa kufanya jambo lolote, yani naanza kufanya kwa ajili ya nani? Naanza kwa jina la Allah. Taban, na jambo lolote litakaloanza na bismillah basi linakuwa na nafasi kubwa ya kukamilika kwake. Na jambo lolote lisiloanza na bismillah basi linakuwa ni abtar, linakuwa na mapungufu. Tayib, bismillah kwa jina la Allah Arrahmani, mwingi wa rehma au mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo akhera. Allah anasema qad sami'a, qad sami'a, qad sami'a Allahu, hakika amesikia Allah. Qad sami'a Allahu, hakika amesikia Allah. Qaula allati, kauli ya yule ambaye, maneno ya yule ambaye, tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe, fi zawjiha, kuhusiana na mume wake. Ni nani huyo? Aitwaje? Khawla bintu Thalaba. Allah yuko mbingu ya saba huko anasema qad samia Allahu, hakika Allah amesikia. Yashuka hii aya sasa, Allah anatangaza, anamwambia Muhammad, qad samia Allahu, Allah amesikia, qaula allati, maneno ya yule ambaye, allati yani mwanamke, kama ni mwanamume inakuwa alladhi, kama ni mwanamke allati, sawa. Kwa hiyo allati, yule ambaye, mwanamke ambaye, tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe, fi zawjiha, kuhusiana na mume wake. Allah kayasikia hayo mazungumzo. Watashtaki ila Allah, na anaelekeza mashtaka kwa Allah, kama tulivyosema, baada ya kuona mtume anamwambia hapa, mimi ninachokijua ni kwamba wewe ni haramu kwake yeye. Akanyanyua mikono akamwambia Allah, napeleka mashtaka sasa kwako, huyu mume huyu kashanichakaza na bado tuna watoto wadogo na mimi bado nampenda. Allah ndio basi, tuseme ndio basi. Allah akateremsha aya zake, qad samia Allahu, Allah amesikia, qaula allati, maneno ya yule mwanamke ambaye, tujadiluka fi zawjiha, amejadiliana na wewe, anajadiliana na wewe, fi zawjiha, kuhusiana na mume wake.
Watashtaki ila Allah, na anaelekeza mashtaka yake kwa Allah, na anaelekeza mashtaka yake kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah yasma'u, anasikia tahawurakuma, mazungumzo yenu nyie wawili, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule mwanamke. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia mazungumzo yenu nyie wawili. Inna Allaha, hakika ya Allah, sami'un, ni mwingi wa kusikia, basirun, ni mwingi wa kuona. Sami'un ni fa'ilun ala wazni fa'il, sigha min siyaghi almubalagha. Sami' sio sami', sio sami', sio sami', sami'un ni sami'. Ukisikia sami' yani ni mwingi wa kusikia. Basir nayo sigha yake ni hiyo hiyo, wazni ni fa'il, kwamba ni mwingi wa kuona pia, anaona mpaka kile ambacho wewe hukioni, mpaka ambacho hujaamini kabisa kwamba anakiona, Allah anakiona. Basirun ni mwingi wa kuona. Baada ya Allah kutangaza kwamba kasikia kila kitu, wala hana haja ya nyie kumweleza kwamba wewe Muhammad watakiwa ujieleze. Kashasikia. Kwa hiyo kama kuna maneno pale Mtume aliyachomeka chomeka yote, Allah kafanyaje? Kayasikia. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari sana katika maongezi yetu, na wa kumchukulia tahadhari ni Allah, sio mwanadamu. Mwanadamu atakufanya nini? Allah ambaye yeye ni samiun basirun, yeye ni mwingi wa kusikia, alafu yeye ni mwingi wa kuona. Hata ujifiche wapi, funga milango, fanya hivi, yeye bado anakuona. Tayib. Baada ya hapo Allah akaleta hukumu inayoleta unafuu kwa huyu mwanamke. Sasa Allah akaleta hukumu ya mtu ambaye atamwambia mke wake kwamba wewe ni kama mama yangu. Aya inayofuata ndiyo hukumu sasa. Afanyeje ili aendelee kumpata yule mwanamke, mke aendelee kuwa naye, afanyeje? Allah akabainisha kumtetea yule mwanamke na kuvunja ile hukumu ya mwanzo kwamba ukishamwambia hivyo basi wewe ndio tayari humpati tena huyo. Allah akabadilisha hukumu kumuokoa yule na kuwaokoa wengine. Allah akasema alladhina yudahiruna, wanaume ambao yudahiruna watafanya dhihari, min nisaihim, kwa wake zao. Tumesema dhihar ni mume kumwambia mke wake kwamba yeye ni kama mama yake, akamfananisha na mama yake, wewe ni kama mama yangu, kuonyesha kwamba anajiharamishia, amemfanya ni haramu kama alivyokuwa mama yake ni haramu kufanya naye lolote katika mambo ya mahusiano au mambo ya jimai. Sasa Allah anasema, anabatilisha ile hukumu ya kwanza, anasema alladhina yudhahiruna, wanaume ambao yudhahiruna watafanya dhihar, watawafanyia dhihar, yudhahiruna minkum, watafanya dhihari katika nyinyi, min nisaihim, kwa wake zao, watawafananisha na mama zao. Ma hunna ummahatihim, hao si mama zao. Kwanza Allah anakataa kwamba hao si mama zao. Hata umwambie wewe ni kama mama yangu, ndio amekuwa mama yako? Ha? Kiuhalisia si mama yako, bali Allah anakataa isije kafahamika kwamba ukisema hivi ukashakuwa mama yako. La, ma hunna ummahatihim, hao sio mama zao, sio mama zao. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa wale ambao wamewazaa. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao Illa allai waladnahum, isipokuwa wale waliowazaa. Wale waliowazaa ndiyo mama zao. Lakini mke kisa umemwambia wewe ni kama mama yangu, hajakuwa mama yako bado. Wewe tu umesema maneno mabaya, lakini bado sio mama yako, bado yule ni mke tu. Wazi? Yeye ni mke tu. Allah anakataa kwanza, kabla ya kutoa hukumu afanyeje? Kwanza anapinga hili neno ili kwamba msimkwadhania kwamba washakuwa mama zao kisa amesema hivi. Na kabla ya hapo watu walikuwa wanawachukulia hivyo kwamba yeye ni haramu, kama vile alivyokuwa haramu mama yako na yeye ni haramu, kwa sababu ushamfanya yeye ni mama yako yule. Sasa Allah anapinga kwanza ile kauli kwamba yeye si mama yenu. Uweza ukamwambia hivyo na akawa sio mama yako. Ma hunna ummahatihim, hawakuwa hao mama zao, si mama zao hao. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa wale waliowazaa. Wale waliowazaa hao ndio mama zao, lakini huyu mke kwa kusema hivyo hajakuwa mama yako. Wa innahum, na hakika ya wanaume hao, la yaquluna munkara, wanasema munkara min alqaul, maneno mabaya. Wa innahum la yaquluna, hakika ya hao wanasema munkaran min alqauli, kauli zilizokuwa ni munkar, kauli ovu. Munkar min alqaul, yani kauli ya munkar, kauli ovu, ni kauli ovu sana. Allah anasema wazura, na wanasema uongo, maneno ya uongo kwamba eti wewe ni kama mama yangu. Kweli ni kama mama yako yule? La, ni uongo. Allah anasema hiyo ni kauli mbaya, ni kauli ya uovu na ni kauli ya uongo, sio mama yake yule. Anaonekana yeye huyu hajielewi mpaka anamfananisha na mama yake. Anafanana vipi na mama yako? Amekunyonyesha? Amekuzaa? La, labda yeye akunyonyesha. Hawajao mama zako, sio mama zao. Sahi? Wa innahum la yaqulun, na hakika ya hao wanasema, hao wanaume wanaosema maneno hayo, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, na hakika ya hao wanasema munkaran min alqawl, maneno ya munkar, maneno maovu ndio wanaoyasema hao. Hayo ni maneno maovu. Wazura, na ni maneno ya uongo. Wazura, zur ni kauli ya uongo. Zura, kauli zur, wanasema kauli ya uongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika ya Allah la afuwun, ni mwingi wa kusamehe, ghafur, mwenye kukubali msamaha au mwenye kukubali tauba kwa waja wake. Wa inna Allaha, na hakika ya Allah la afuwun, ni mwingi wa kusamehe, ghafur, mwenye kukubali toba kwa waja wake. Allah anasamehe na anakubali toba. Ukimwambia ya Rabbi nisamehe, natubia kwako, Allah anakusamehe. Bali Allah anasamehe mashehe zangu, hata ukirudia rudia katika ovu lako, Allah anaendelea kukusamehe tu. Bali Allah unaporejea kwake, umefanya maovu alafu ukarejea kwake ukamwomba msamaha, Allah anafurahi kuliko hata mzazi anavyofurahi kwa mtoto wake katika mafanikio yake. Allah anafurahi zaidi. Katika hadithi imekuja kwamba Allah anafurahi kwa mja wake anapotubia. Kamwasi alafu akamuona yule mja akarudi kwake, Allah bwana samehe bwana, Allah naomba msamaha. Hadithi Mtume swalla salam anasema huyu Allah hufurahi kwa huyu mja aliyetubia kutokana na makosa aliyoyafanya miaka na miaka. Allah hufurahi zaidi ya mtu ambaye alikuwa ana mnyama wake na chakula chake, akasafiri mpaka porini huko, yuko katikati ya pori, akashindwa na usingizi, akawa amechoka, akakaa chini ya mti, akamshika mnyama wake akamfunga pale, akalala kupumzika kidogo. Anakuja kushtuka, anakuta yule mnyama hayupo na chakula pia hakipo. Mnyama kaondoka na chakula nduki.
Alafu yuko porini katikati ya msitu wenye wanyama wakali, kwamba hapo hawezi kutoka isipokuwa ataliwa tuna wanyama. Unadhani ukishtuka katika hali kama hiyo itakuwaje? Lazima utakuwa na huzuni na fadhaa kubwa, eh? Sasa wakati huyu jamaa hajui la kufanya, ameenda huku ameenda huku, hamuoni mnyama wake, tayari pressure iko juu. Ghafla anakwenda huku na kule, anamkuta mnyama wake huyo anakuja, yuko na chakula chake, huyo anarudi. Huyu jamaa atakuwa na furaha kiasi gani? Huyu jamaa atakuwa na furaha kiasi gani? Furaha kubwa. Ulikuwa tayari ushakata tamaa kwamba mimi hapa mimi nafa, sina chakula, sina mnyama wa kunitoa katika hii safari. Lakini ghafla wamkuta yule mnyama anakuja tena, anakuja akiwa pamoja na nini, na kile chakula vile vile, huyo anarudi. Basi kwa kufurahi huyu jamaa akasemaje? Kwa kufurahi Mtume anasema huyu jamaa akasemaje? Akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mola, wewe ni mtumwa wangu, mimi ndio bwana wako. Amwambia Allah. Yaani kwa kufurahi yale maneno akaegeuza. La mbele akalileta nyuma, la nyuma akalileta mbele. Sawa mashe? Katika sehemu ambazo mtu hapatilizwi ni sehemu hizi, mtu akiwa na furaha nyingi iliyopitiliza. Furaha nyingi inaweza kukupelekea ukasema mpaka ukaharibu. Na mtu akiwa na huzuni kubwa iliyopitiliza inaweza ikakupelekea ukasema maneno mpaka ukakufuru kabisa. Yaani, Sasa hizi sehemu hizi ni katika zile mawani'il kufr, vizuizi vinavyomzuia mtu kuingia katika ukafiri. Yaani unaweza ukatamka neno, kumbe subhanallah, ulimi tu umekutangulia, lakini hukuja kusudia hivi. Sasa ujamaa akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mtumwa wangu, mimi ndio bosi wako. Alikusudia kusema Allahumma anta rabbi wa ana abduk, ewe Allah, wewe ndio bwana wangu, mimi ni mtumwa wako, lakini akayageuza yale maneno. Sasa Mtume anasema huyu furaha yake haifanani hata kidogo na furaha ya Allah pale anapomuona mja wake amekuja kutubia, amerejea. Alikuwa anafanya maasi huko mtaani, hajielewi hapa, lakini siku tu akaamua akasema, mimi ngoja nirudi kwa Allah. Akarudi kwa Allah, akaingia msikitini, anaanza kuswali, anafanya hivi. Basi Allah huwa anampenda kweli kweli huyu, na furaha yake ni kubwa kwa huyu mja wake anayerejea kwake, kubwa kweli kweli. Ndio maana anasema hapa Allahu wa inna Allaha, na hakika ya Allah la afuun, ni mwingi wa msamaha, ghafurun, tena mwenye kukubali tauba kwa mja wake. Na mlango wa toba mashekhe uko wazi mpaka siku tutakapokuja kuliona jua limetoka huku limekuja linakuja, yani jua limetokea huku, jua silatokea huku asubuhi ile laja hivi. Sasa kuna siku litakuja kutokea huku linakuja hivi. Ukija ukiliona jua limetokea huku linakuja hivi, ujue hapo hata ukimwambia Allah nisamee yale makosa sijui na nini, hapo hakusamei tena. Hii siku ya kwanza. Siku ya pili ambayo ukija ukiiona ujue Allah hakusamei tena ni siku ukija ukimuona yule jamaa anayetoa roho, kashakuja kashakushika, anakwambia sasa mimi nataka kutoa roho. Ah, ngojea sasa Allah nisamee. Ah, hapo umechelewa, hapo umechelewa. Kwa hiyo kutubia ni sasa mashekhe, kutubia ni sasa, wala usikate tamaa. Hata kama utakuwa unamwasi Allah kwa kosa moja mara 70, bado Allah anakusamehe. Usikate tamaa na Allah na rehema za Allah. Hatusemi hivi eti kwa sababu kwamba watu warudie rudie makosa, lakini ndivyo ilivyo kwamba Allah ataendelea kukusamehe tu hata ukirejea mara ngapi, kama itakuwa warejea tena kwa Allah na kumuomba msamaha. Tayib, baada ya Allah kukataa maneno yake kwamba huyu aliyesema hivi si maneno ya kweli, haya ni maneno ya uovu na ni maneno ya uzushi, ni maneno ya uongo. Kisha ndio anataja sasa afanyeje huyu mtu aliyesema maneno haya, aliyemwita mke wake, aliyemfananisha mke wake na mama yake kwamba wewe ni kama mama yangu. Aya tatu Allah anasema Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao yudhahiruna min nisaihim, wanafanya dhihari kwa wake zao. Tumesema dhihari ndio hiyo, kumwambia mke wako wewe ni kama mama yangu, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, ishara ya kwamba unamuharamisha, unajiharamishia mwanamke huyu. Sasa walladhina yudhahiruna, na wale ambao wanafanya dhihari min nisaihim, kwa wake zao, thumma yauduna, kisha wakarejea, lima qalu, katika lile walilolisema. Yani baadaye nafsi zikawashinda, wanataka tena wawarudie wale wanawake ambao tayari wameshayasema hayo. Kama nani huyu? Kama huyu Aus tulimsoma. Aus kaenda huko maskani kapiga story, baadaye hasira zimepungua, aje ataka tena arudishe mahusiano, wakati kashayasema haya mambo. Sasa Allah anasema na wale ambao wanafanya dhihari kwa wake zao, thumma yauduna, kisha wakayarejea, kisha wakarejea lima qalu, kwa yale waliyosema, kwamba mimi nataka yaishe sijui na nini. Hukumu yake fatahariru raqabatin, basi aache mtumwa huru. Fatahariru, aache huru, raqabatin, mtumwa. Raqaba ni mtumwa. Fatahariru raqabatin, ili usamehewe kosa hili na mwanamke huyu awe aendelee kuwa na wewe, uache mtumwa huru. Fatahariru raqabatin, aache mtumwa huru. Mtumwa mashehe si mfanyakazi. Mtumwa nadhani sote tunaelewa hiyo. Unasikia kwamba babu zetu walikuwa wanafanywa watumwa, yani alikuwa anatekwa mtu anaenda kuuzwa, anakuwa kama bidhaa tu. Walikuwa watu wanamiliki watumwa 5, 10, 20, yani kama vile anamiliki ng'ombe. Ni watu ambao wako katika mkono wake amewashika hivi. Bali kama ni mwanamke pia anaweza kumuingilia, yani kama vifaa vyake yani, ha? Kwani simu yako wapangiwa ukiamua kuiminyaminya? Sasa na wale wanawake wale watumwa walikuwa mtu anaamua kufanya vyote anavyofanya, wala upati dhambi she, wala upati dhambi. Akishakuwa ni mtumwa wako umemnunua, wala upati dhambi. Lakini Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akakuta habari za utumwa, Uislamu ukachukia sana jambo hili. Mambo hayo ya utumwa Uislamu haupendi hata kidogo. Na wale wanaosema kwamba Uislamu ndio uleta utumwa sijui na nini, waongo. Uislamu na utumwa ni vitu viwili tofauti. Haya mambo yalikuwepo kabla hata mtume hajakuja. Haya utumwa haya kabla mtume hajakuja, hicho kipindi cha ujahili yalikuwepo hivyo. Yani watu wanakwenda kupigana, wanateka watu, wakija huko wanauzwa basi. Ndio kama hata Yusuf Yusuf siwakumbuka alivyookotwa kisimani, akauzwa akafanywa mtumwa, tayari ushanunuliwa wewe unakuwa sawa, unakuwa mtumwa tu. Ukishakuwa mtumwa wa mtu, basi wewe utakuwa ni mtumwa, unamilikiwa, unafanya kazi, wala ulipwi wala ufanye chochote zaidi ya kukupa chakula tu basi. Tayib, sasa wewe kama una huyo mtumwa, Uislamu ukaja ukaweka sheria, ukifanya kosa ambiwa acha mtumwa, ili wale watu wakomboke, kwa sababu mwanadamu kaumbwa ni huru. Sheikh, mwanadamu ni mtu aliye huru. Sasa vipi wewe mtu huru unamuingiza kwenye utumwa? Jambo baya kweli kweli. Kwa hiyo aliyefanya hivi ili asamehewe na Allah, huyu mwanamke arudi kwake aendelee kuishi naye, hukumu ya kwanza afanyeje? Kama ana mtumwa muache huru, kama hana akanunue muache huru, aache mtumwa huru. Mtumwa. Sasa kipindi chetu watumwa hamna tena eh? Sasa hivi hayo mambo hamna, alhamdulillah. Allah tujalie asirudi, kwa sababu aweza karudi pia. Allah tujalie asirudi. Haya mambo ya vita vita, yakuta mzee, dunia limerudi tena kwenye mambo hayo ya nyuma huko. Mwatekwa tu, nchi ishakuwa na nguvu, yaje yateka watu yapeleka kule. Kifika kule wafanyishwa kazi bure, tena watu wauziana tu. Utafanyaje? Huna tena la kufanya. Yaani ukishanunuliwa hivyo ndo tayari. Huna tena nguvu, wadhalilishwa, hata nguo upewi, utafanyaje? Wala huna cha kujikomboa. Kwa nadhania mababu zetu walikuwa hawana nguvu.
Lakini tayari kushaingizwa kwenye system za watu, utafata tu. Tayib. Kwa hiyo kama una mtumwa mwache huru. Mwache huru kabisa. Bwana wewe kuanzia leo uko huru. Sio muuze, huru kabisa. Hilo la kwanza. Fatahariru raqabatin, aache huru mtumwa. Min qabli an yatamassa, tena kabla hajamgusa, kabla hajamgusa huyu mwanamke. Juzi kwenye darasa lile la fiqh tulisema, sawa, kugusa huku ni kugusa gani? Ni kugusa gani mashehe? Kugusa mke akajua kaguswa. Sawa, kule kugusa haswa, kwa maana lile tendo. Kwa hiyo kabla hujafanya naye ili uache mtumwa huru, ndio kama atakaofanya naye lile tendo ufanye. Sio asema afanye alafu kama kuna mtumwa nimemwagizia nitakuja kumwacha huru. Sheria ikubali. Kwanza toa mtumwa huru, alafu ndio kama unataka kuendelea na mke wako uendelee naye. Sawa? Min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa. Hawajagusana huyo mke na mume, hawajaingiliana. Dhalikum tu'adhuna bihi, hilo Allah anawapa waadhi, anawaidhi, anawapa ukumbusho, mlishike hilo. Dhalikum, hilo, tu'adhuna bihi, mnakumbushwa kwalo, mlishike. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa lile ambalo mnalifanya analitambua. Wallahu, na Allah, bima ta'maluna, kwa yale mnayoyafanya, khabir, anayajua. Tuimalizie aya hii kwa sababu ndio itakuwa mambo ya kaula yamekwisha. Hii aya hii tuimalizieni kabisa, naona na muda pia umekwisha. Faman lam yajid, asiyepata, ambaye hana nini? Ambaye hana mtumwa kama sisi sasa hivi. Sababu ingeachwa sheria hiyo tu, sisi hatuna watumwa, tutafanyaje? Faman lam yajid, asiyekuwa na mtumwa, asiyepata mtumwa, fasiyamu shaharaini mutatabi'ain, afunge miezi miwili iliyofatana. Sio miezi miwili tu, iliyofatana. Unapiga mzee mwezi wa kwanza ndi, alafu unakuja na mwezi wa pili ndi, alafu ndio unamfuata yule mke wako. Wewe si wajifanya. Sasa hukumu ndio hiyo hapo.
Ukiumwa kama uwezi kuishi.
Ukiumwa uwezi, ujue ndio imekatika hii. Yaani siku ukiumwa tu. Sawa, umeenda ukapimwa una UTI, daktari asema meza, kashakuharibia. Inabidi upige dozi yako ya UTI, alafu uje uanze tena mutatabi'ain shahrain. Hukumu nzito kweli kweli. Ha? Lakini kidogo ina unafuu kama ile ya kukataliwa moja kwa moja kwamba huyu humpati tena. Sababu kupenda si mchezo mashaikh. Ha? Kuna mtu hata umpe nini bwana? Kama kuna njia kama hii. Kuna mtu hata umpe nini Sheikh? Akishapenda kapenda. Alafu apewa na fursa kama hizi zinakuwa atafanya tu. Kwa hiyo faman lam yajid fasiyamu shahrain, asiyepata mtumwa basi fasiyamu shahrain, na afunge miezi miwili tena mutatabiaini, iliyofatana. Kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani, naomba nigusie kabisa hii hukumu ya kufunga miezi miwili pia inaweza ikampata mtu ambaye atafanya tendo la ndoa na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo tutahadharishane, tuko Ramadhani. Ndio maana tuambiana jamani, njoni mkae kwenye darsa, njoni tukae msikitini. Oh, mimi nataka nikae nyumbani. Usikae sana nyumbani. Unamwambia wana akikupitia mbele mbele ukitamani ukashindwa. Sawa? Na tuambiwa mwanamume ana vichwa hivyo viwili, vyote huwa havishirikiani, yani kimoja kiwa na akili, kimoja kinaondoa akili. Yani kimoja kipata akili tu, kimoja chafyatuka akili. Sasa kikianza kimoja kushtuka, hichi kimoja kinapoteza network. Unakuta umefanya jambo afu baadaye, mama, sasa ulisemaje pale? Sharibu. Sharibu.
Mwalimu fanya Ramadhani je hakuwa na mke?
Sharibu. Ha?
Yaani kifanya Ramadhani hakuwa na mke.
Atakayefanya Ramadhani alafu hana mke kafanyaje sasa huyo?
Yaani kama kazini, yani Ramadhani kazini, yani Ramadhani.
Au kajifanya? Ha? Ah, subhanallah. Inna lillahi. Sasa akiwa, hebu angalia, akiwa mtu mke wake hukumu yake ni hii. Mashehe tuambiane sote. Je, mtu kwenda kuzini? Ha? Je, mtu kwenda kuzini ndani ya Ramadhani mchana? Akiwa mtu mke wake aliyemtolea mahari ambaye ni halali, tena kama sio hivyo akifanya huwa anapata thawabu kwenye siku nyingine au akifanya usiku, aambiwa hukumu yake ni kama hiyo akifanya mchana wa Ramadhani. Je, aliyekwenda tafuta ambaye sio halali yake itakuwaje? Kosa kubwa kweli kweli ambalo halina mfano, ambalo halina mfano. Ndio maana kila siku tunaambiwa kwamba madhambi yanatofautiana mashekhe, kutokana na mtendaji na wakati aliyolitenda hilo kosa, lakini pia na sehemu aliyotenda hilo kosa. Yaani kosa moja unaweza kulifanya wewe na mwenzio huyo hapo, lakini akawa wewe lina nafuu, huyo hapo limekuwa ni kubwa zaidi, kutokana na mtendaji. Mtendaji kafanya, hana sababu ya kufanya, hana sababu ya kufanya, lakini kafanya kwa kiburi tu. Huyu anaweza dhambi yake inakuwa kubwa kuliko mtu ambaye kalazimishwa mfano, au kataitika kiasi ya kwamba kafanya lakini machozi yanamwagika. Huyu ni tofauti na yule ambaye kafanya huku acheka, yaani hana sababu yoyote, japo wote ni madhambi, lakini atakuwa tofauti. Lakini mtu ambaye pia kafanya nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani hawezi kuwa sawa, pamoja na kwamba yote ni dhambi, hawezi kuwa sawa. Na mtu ambaye kafanya hapa Geza Ulole na mtu akaenda kafanya Maka pale, wewe pale wapi? Pale Maka, Baitullahi al-Haram pale, akaanza kushika maepo pale, mtihani, dhambi yake kule inakuwa ni kubwa kuliko huyo aliyefanya hapa, au aliyefanya huko vichochoroni na hata kuja kufanya hapa msikitini, kaangalia mlango haujafungwa akaingia naye huko msikitini. Ha! Wote wamefanya, yule kafanya vichochoroni na huyu kaja kufanya hapa msikitini. Kapita saa sita sita watu wamesahau mlango. Sasa ya nini kupata tabu? Akawasha na kijifeni kimoja. Hili ni dhambi kubwa zaidi. Pamoja na kwamba yote ni madhambi. Tayib. Kwa hiyo kwa sababu tumetaja kufunga hii miezi miwili, ndio nikasema na hii hukumu tutaiona kubwa, lakini pia inaweza ikampata mtu ambaye atafanya tendo la ndoa na mke wake wa halali kabisa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama saizi. Allah atukinge. Allah atukinge. Labda wakiwa ni wasafiri, wako safarini huko, hawajalazimishwa kufunga huko, naweza kufanya mambo yao. Tayib. Faman lam yajid fasiyamu shahrain, asiyepata kuacha huru mtumwa basi afunge miezi miwili mutatabiaini, yaliyofatana. Yaliyofatana yani muttasilain, hivi yaliyoshikana. Ukiharibu unaanza tena upya. Min qabli an yatamassa, kabla hajakutana na huyu mwanamke, hawajafanya tendo la ndoa, kabla hajagusana naye. Inawezekana hawezi kama huyu nani, Aus. Aus alikuwa hana mtumwa na kufunga miezi miwili hawezi, kashakuwa mzee, hawezi. Ndio maana hizi hukumu zote hizi, mtumwa hana Aus, lakini pia akawa na kufunga miezi miwili hawezi. Huo mwezi mmoja tulikuwa hawezi tena, afu ajaambua afunge miezi miwili. Ndio yule mwanamume aliyemuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani, akaenda Mtume swalla salam yuko kama hivi na maswahaba zake wamekaa msikitini. Kufika ile anaingia tu, asalamu alaykum, halaktu ya Rasulullah, Mtume nimeangamia, nimeangamia, kashika kichwa, nimeangamia, nimeangamia. Mtume akamtuliza akamwambia, subiri subiri, hebu kaa, una nini? Ah, nimeangamia mimi, nishaangamia. Hebu tulia, umefanyaje? Hebu tulia. Mtume akamtuliza, alafu akamwambia, haya niambie mfanyaje? Akamwambia, nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Ah, maswahaba wote, mchana wa Ramadhani. Mtume hajamwambia hujaangamia. Sawa? Mtume hakumwambia hujaangamia. Maswahaba wanachuoni wanasema hili kwa sababu ni kweli kaangamia. Mtume hakumwambia hujaangamia. Mtume akampoza kwa mengine, lakini hajamwambia hujaangamia, tulia. Akamwacha hivi hivi. Ni kweli ni kubwa eti.
Ni kosa kubwa eti la kumwangamiza mtu. Mtume akamwacha, akamwambia tulia, tulia, tulia. Mtume akakaa kimya, akamwambia, je, una mtumwa ukamwache huru? Akasema sina, sina, mimi ni fukara nisiyekuwa na kitu, pangu pakavu tia mchuzi. Na wenyewe anasema mtu aliyekuwa pangu pakavu tia mchuzi huwa ajistarehesha na mengine, au si? Basi kakosa hela mpaka mengine akose. Na Allah anawapa neema zake, neema nyingine kakosesha zamani. Basi anaambia mimi sina. Akaambia, je, unaweza kufunga miezi miwili mutatabiaini? Ndio hii hapo, unaweza kufunga miezi miwili? Mtume, ikiwa mwezi mmoja tu umenishinda nikapiga vitu, hai miezi miwili mimi nitaweza kweli kujizuia? Ha? Kwa sababu huyu alikuwa ana maradhi yanaitwa shibha. Kuna maradhi yanaitwa shibha, maradhi hatari kidogo. Kuna maradhi yanaitwa shibha. Hebu sema shibha. Haya maradhi ni hatari, yanampata mwanamume na yanampata mwanamke pia. Haya maradhi ni maradhi ya hisia, yani wakati wote, yani unatamani tendo la ndoa, yanaitwa shibha. Sawa eh? Haya maradhi ni maradhi hatari mashehe. Ogopa kuja kupata mwanamke ambaye ana haya maradhi. Ah, lazima utembee na magoti tu. Lazima utembee na magoti mashekhe. Ha? Umeenda baharini ukirudi, yeye salamu yake ni hiyo hapo. Ah, basi niekie chakula. Ukimaliza kula, ah, mume wangu aniachaje? Mume wangu aniachaje? Ataka vitu. Ah, umeoga ngoja nikaangalie mpira ukirudi. Ah, wewe mwana utaniua. Wapo wengine hawasemi tu, hatuambiani mambo ya siri. Lakini kuna watu wanayo matatizo. Wapo. Yeye hana cha usiku wala cha asubuhi. Ogopa. Lakini pia wako wanaume wa hivyo ambaye anayo maradhi hayo. Mtoto wa mtu mpaka akimbia. Kuna watu washakimbia wakaenda kwao. Baba, nimekuja namtaka mtoto, namtaka mke wangu. Kwani amefanyaje mpaka akimbia? Mtoto aulizwa ajingatangata vidole tu. Umemfanyaje huyu? Mpaka atafutwa bibi mwenye hekima ambaye hebu msikize mjukuu wako huko. Jamaa aenda na binti, bibi aenda na mjukuu wake, aenda kaa naye pembeni. Haya, mbona umekimbia huyu jamaa? Ah, bibi aache, hanishuki. Du, hatari. Kumbe ana maradhi ya shibku. Hatari. Kwa hiyo pia ni matatizo. Sasa huyu jamaa alikuwa nayo maradhi, anamwambia Mtume, mimi kama nimeshindwa mwezi mmoja nitaweza miezi miwili? Siwezi. Akaambia basi, je, una chakula uwalishe maskini 60? Uwalishe maskini 60. Akamwambia sina, mimi mwenyewe ni fukara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hani mwambieje, na hizi ndio tatu, hata hapa pia ni mambo matatu, yote hana, fanyaje? Mtume akanyamaza kimya, akaona, akamwangalia tu, sasa nifanyeje? Nifanyeje? Mtume akanyamaza kimya. Wamekaa wote wamebutwa, maswahaba hawana cha kusema na mtume naye hana cha kusema. Ghafla ingia mtu na bonge moja la tenga, ndani kuna tende kibao, aingia nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipokuja pale likaletwa, ambaye ile ni sadaka Mtume. Mtume akasema, ah, tayari faraja imekuja. Yuko wapi yule jamaa? Akasema niko hapa Mtume. Kaambia achukua ile tenga kalitoe sadaka kwa maskini 60. Kalitoe sadaka kwa maskini. Yule jamaa akamwangalia Mtume afa akamwambia, kwa maskini gani hao zaidi ya mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ah! Tenga nalo alitaka jamaa. Wallahi ninaapa, katika mtaa wetu hakuna maskini ananizidi mimi Mtume. Ah, kumbe maskini nao wamo. Sababu jamaa alimwangalia ni maskini, lakini kumbe kwenye hao mambo alikuwa anafight vizuri tu. Si mwanaelewa vijana? Yaani huko kwenye umaskini yupo, ni maskini, lakini kwenye mambo mengine alikuwa yuko vizuri. Mtume akamwambia, haya basi chukua kale wewe na watoto wako. Kalibeba tenga huyo akapeleka nyumbani, tayari jambo limeisha.
Kaja asema naangamia, karudi anajitenga la tende huyo. Tayib, muda wetu umekwisha, tumalizie haya. Faman lam yastati fa it'am 60 miskina, asiyeweza kufunga miezi miwili na alishe wangapi? 60 miskina, maskini 60. Maskini 60 na walishe. Kwa hiyo utatoa, utamkadiria maskini mmoja anakula kiasi gani? Sema kilo moja, kilo 60 tawalishe. Hii ni daraja la chini kidogo. Hapo kwenye chakula wengi tuweza tukamudu. Kwa hiyo utalisha ikiwa haya mawili huwezi. Anasema dhalika litu'minu billahi wa rasuli, na hilo Allah ameliweka litu'minu billahi wa rasuli, ili mumuamini Allah na mtume wake. Watilka hududullah, na hizo ni sheria za Allah. Walilkafirina, na wenye kupinga sheria za Allah, adhabun alimun, wana adhabu iliyokuwa kali. Walilkafirina adhabun alim, na wenye kuwapinga sheria za Allah adhabun, wameandaliwa adhabu alimun, yenye maumivu makali. Alimun inatokana na alam, alam ni maumivu, alimun yenye kuumiza, adhabu kali yenye maumivu imeandaliwa kwa ajili ya wenye kupinga hizo sheria za Allah alizoziweka. Hapa tumemaliza aya za Khawla. Hizi aya zimezungumzia tukio la Khawla na zikaleta hukumu ambayo mpaka leo inafanya kazi kwa mtu ambaye atamfananisha mke wake na mama yake. Na hapa ndipo ambapo leo tutaishia darasa letu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna neno halijafahamika au kuna chochote hakijafahamika kabla hatujafunga darasa, kuna swali lolote kuhusiana na tuliposoma? Naam.
Niko hapo kwenye mada ya kumwambia dhihari mke wako. Je, kwa wale ambao wanamuita mama tu wale hawaambii kama tunafananisha na mama yangu, wamwita mama tu, je, mama, hebu niletee kile bakuli. Wamwita mama tu, lakini mwambie kama nakufananisha kama mama yangu, au mama.
Taib, nimekuelewa. Wanachuoni wanasema ikiwa ni lafdhi ambayo inatoka pasi na makusudio, basi hii huwa haipewi hukumu hiyo, sababu kuna maneno mengine tumeyazoea kama haya. Huyu bwana, mama huyo, jimama langu hili. Jimama langu. Yaani unamaanisha kulisifia, msifia mke wako, lakini unatumia mama. Si maneno mazuri ya kuyasema, lakini hayana hukumu hii. Hayana hukumu hii, yani kwa kumwambia tu mama huyu na nini. Ila utakapoyasema kwa lengo la kumfananisha, yani kwa maana wewe unamfananisha na mama yako kwa hukumu. Na hii mara nyingi inakuja kwenye nini? Kwenye kukasirishana na hasira kwamba wewe ni kama mama yangu. Yani inakuja hivi. Hapa sasa hukumu inaingia. Lakini kama unasema tu mama mama, si vizuri, lakini halina hukumu hiyo. Au kama hao wanaosema, kama mimi naitwa Elias, nasema mke wangu aitwa wasikia aitwa Aisha Elias. Hawa viongozi ndio wana mambo hayo. Aisha Elias. Sawa. Yaani kama yeye anafanywa ni mwanangu. Wakati Allah anasemaje? Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Suratul Ahzab. Waiteni hao kwa majina ya wazazi wao, ndio uadilifu mbele ya Allah. Huo ndio uadilifu. Allah akakataa hata mtoto kubadilishwa, yani wewe ni mtoto wako alafu ukambadilisha ukampa nasaba ya babu yake au ya nani yake. Hapana. Mwite na jina la baba yake, huwa aqsatu inda Allah, huo ndio uadilifu. Lakini pia nao haichukuliwi ni hukumu ya dhihari, pamoja na kwamba si vizuri, lakini bado ni mazoea ya watu tuseme, wako hivyo. Wallahu a'lam. Kuna jingine tusemeni? Hamna.
Nina maswali mawili mwalimu. Swali la kwanza nauliza kwamba hivi kwa mtu ambaye amelala na mwanamke mkewe,
Aha.
je, wao hukumu hii yaingia kwa wote wawili? Hilo la kwanza. La pili, je, wale wanaooa mfano mwezi 29 Alafu mpaka ikifika mwezi 29 toka Ramadhani apiga nyekundu. Vipi hukumu yake? Yani vipi, yani kuna uhalali wa ndoa za muda? Yani namaanisha kwamba mtu ana uwezo wa kujihalalishia.
Tayib. Ama ya kwanza, hukumu ya dhihar ni kwa mwanamume tu. Na hata kile kisa ambacho tumekitoa ni hadithi sahihi, hata kwenye Umdatul Ahkam hichi kisa tulichokitoa hichi cha huyu jamaa aliokuja kwa Mtume swalla sallam. Yaani sio kwamba ni kisa tu, ni hadithi sahihi kwenye Umdatul Ahkam ipo. Sawa? Mtume hakumwambia haya mke wako yuko wapi naye aje atoe. Sisi tunaelewana? Haionyeshi kwenye haya masala kwamba kuna siku Mtume alimwambia na mke naye afanyeje? Atoe hukumu, atoe hii kafara. Kwa hiyo kafara hii inamwangalia mwanamume tu. Unajua kwa nini? Hapa mwanzo wa darasa kuna jambo tumelizungumza. Tukasema kwamba mume kumzuia tendo la ndoa mkewe ni kosa, lakini mke kumzuia tendo la ndoa mumewe ni kosa kubwa zaidi. Sawa? Yaani mke kumkatalia mume wake tendo la ndoa ni kosa kubwa zaidi kuliko mume kumzuilia mke wake. Kwa nini? Tukapata jawabu, au si? Kwa sababu mume ndo nani? Ndo steering kwenye mchezo. Si ndo steering? Sasa na huku pia wewe, hata kama mume mke alikushawishi, hata kama alikushawishi, lakini mwisho wa siku wewe ndio steering. Ukiamua lafanyika na usipoamua halifanyiki. Kwa hiyo ukifanya, hukumu inakuangalia wewe mume tu. Wewe mume tu. Yule mke bari. Ama swali lako la pili, anayeoa 29 Shaabani, 29 Ramadhani anatoa redi. Hapa itategemea na nia ya muoaji. Kama nia yake alioa kwa ajili ya kuoa, kama kuoa ndoa nyingine, lakini ikatokea ndani ya Ramadhani akawa mke kila siku aunguza vyakula, afanyaje? Almuhimu yani ikatokea sababu zilizokuwa za magomvi na nini, ikatokea ile ndoa ndio ikavunjika. Hapa sawa, hapa ni sawa. Lakini akiwa wakati anaoa ndio kaeka nia ya kwamba mimi baada ya siku 29 mimi nifanyeje? Nimwache huyo mke, namwacha. Hapa ndoa hiyo itakuwa ina mtihani. Hata kama nguzo za ndoa zitakamilika, lakini kwa sharti hili, hii itaitwa ndoa ya muta, ile ya kishia. Ndoa ya muta yani ndoa ya muda, na hii ni haramu. Yani ndoa unaweka muda, unasema bwana tunaoana, lakini wiki hii mimi nimekuja hapa kikazi, kwa hiyo tunaoana wiki moja. Mimi nakuoa wiki moja shilingi ngapi? Nakuoa wiki moja shilingi ngapi? Ah, 300,000. Shika 300,000 zako. Nakaa wiki moja, wewe umekuja kazini hapa Tanga, unakaa na yule mke, ikimaliza wiki moja huyo anaenda zako Dar, jambo limekwisha. Hii ndoa hii ilikuwa ni halali zama hizo, lakini Mtume swalla salam baadaye akaiharamisha. Sasa mashia mpaka leo bado wanayo, lakini ni haram. Wallahu aalam. Tuishie hapo, kesho pia ni siku. Naam.
Kuna swali